Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wana Mwanza na Watanzania wenzangu, kama mnavyofahamu, ndege hii tunayoipokea leo awali ilipangwa kuwasili tangu mwezi Novemba 2019. Hata hivyo, kama ambavyo mmesikia, baadhi ya watu walifungua kesi kule Canada na kusababisha ndege yetu kuzuiliwa. Hata hivyo, kutokana na jitihada zilizofanywa na serikali yetu, ndege hiyo hatimaye iliachiwa na leo imefika hapa Mwanza. Itafika hapa Mwanza, iko angani. Kwa ujumla ilitoka usiku wa kuamkia jana kule Toronto, ikaruka mpaka Iceland, ikakaa pale masaa kulingana na taratibu. Ikatoka Iceland ikaenda Prague katika nchi ya Czech Republic. Imeondoka pale Czech Republic ikaja Misri, Alexandria. Imetoka pale leo imeenda moja kwa moja mpaka Addis Ababa, na kwa sasa imeshatoka Addis Ababa, inategemewa kufika hapa. Kwa taarifa nilizo, usafiri wa anga ni kichocheo muhimu sana cha maendeleo duniani. Hii ni kwa sababu usafiri huu ni wa haraka, salama na wenye kutumainiwa na watu wengi duniani. Kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia, mwaka wa 2018 takriban watu bilioni 4.34 walisafiri kwa kutumia usafiri wa ndege. Vile vile usafiri wa anga ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi, hususan biashara na utalii. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa linalosimamia usafiri wa anga, yani International Air Transport Association, bidhaa tani milioni 63.7 zenye thamani ya dola za Marekani trilioni 6 sawa na asilimia 35 ya biashara yote duniani zilisafirishwa kwa usafiri wa anga mwaka 2018. Aidha, kwa mujibu wa shirika la utalii duniani World Tourism Organization, usafiri wa anga unatumia asilimia 70 ya watalii duniani. Hii inamaanisha kuwa ukitaka kukuza sekta ya utalii ni lazima uimarishe usafiri wa anga. Ndiyo maana Mheshimiwa Kigwangalla yuko hapa kwa mujibu wa swala hilo. Lakini ndugu zangu, ukiachilia mbali ya hayo, sekta ya usafiri wa anga ni muhimu pia katika kutoa fursa za ajira. Mathalan, hivi punde tumesikia ATCL imeajiri takribani watumishi 521. Kama tusingekuwa na ndege, maana yake watumishi wote hawa wasingekuwa na ajira. Sasa kama ni 521, uangalie kama ni mwanaume ana mke, kama ni mwanamke ana mume, kama hajaolewa labda ana mshikaji, labda kama ni mvulana naye anatafuta mchumba. Maana yake manufaa yake ni mara mbili mara nne kuliko hali halisi. Sekta hii ya usafiri wa anga imeajiri pia watu wapatao milioni 65 duniani kote. Hii yote inadhihirisha kwamba sekta ya usafiri wa anga ni muhimu kwa maendeleo duniani. Ndugu zangu, ni kwa kuzingatia hayo yote kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020 tuliahidi kwamba endapo tungepewa dhamana ya kuendelea kuongoza nchi yetu, tungeimarisha usafiri wa anga nchini, ikiwa ni pamoja na kulifufua shirika letu la ndege ambalo wakati huo lilikuwa limelegea.
Kama mlivyoahidi baada ya tu ya kuchaguliwa, tukaanza kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha sekta ya usafiri wa anga nchini, ikiwemo kulifufua shirika la ATCL. Kama mlivyosikia, tulinunua ndege mpya 11, ambapo ndege hii ya leo ni ya 8 kuwasili. Ndege nyingine 3 kama hizi tayari zilikwisha wasili nchini, pamoja na ndege 2 za Airbus 220-300 na nyingine 2 aina ya Boeing 878-8 Dreamliner. Na kama mlivyosikia, ndege 3 zilizobaki, moja kama hii ya leo Bombardier -8 Q400 itawasili mwezi Juni 2020, na nyingine 2 za Airbus 220-300 zitawasili mwezi Juni na Julai mwaka 2021. Ndugu zangu, tunaenda vizuri. Kuwa na ndege 11 si mchezo. Lakini nataka niwathibitishie hapa wana Mwanza na Watanzania, tumetengeneza cold room hapa na nyingine Songwe na nyingine itakarabatiwa ya Kia. Maana yake nini? Maana yake katika siku za usoni tuna mpango pia wa kununua ndege ya mizigo ili nyama, maua, matunda yawe yanasafirishwa kwa haraka ili Watanzania wafanye biashara haraka. Lakini pia katika mipango ya baadaye, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais Kagame, ana mpango wa ndege iwe inatoka Kigali inatua Mwanza, baadaye inaondoka Mwanza inaenda moja kwa moja London badala ya kupitia sehemu zingine. Maana yake hapa napo wasafiri wa kutoka nje wataweza kuwa wanatua hapa badala ya kwenda mpaka Dar es Salaam na mahali pengine. Na haya ndiyo maendeleo, na hasa kwa kuzingatia asilimia karibu 40, na inawezekana itaongezeka, ya wasafiri wanaosafiri kwenye ndege ya ATCL wanatoka kwenye uwanja huu. Nataka kuwathibitishia hata jengo la wasafiri nalo limeshaanza kujengwa. Kwa hiyo hii airport itakuwa ni nzuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Balozi ametuhamasishia hapa kwamba utalii ni muhimu katika nchi hii. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Balozi, Serengeti iko karibu zaidi hapa kuliko, na tutatangaza tenda hivi karibuni ili viwanja hivi vyote viweze kutoa compliment kwa ajili ya maendeleo ya uwanja huu wa Mwanza, lakini kwa taifa zima. Ndugu zangu, sambamba na kufufua shirika letu la ATCL, tumechukua hatua nyingine ya kuimarisha huduma za usafiri nchini. Tunaendelea na upanuzi wa viwanja vya ndege kama nilivyosema 11, kikiwepo hicho cha Musoma, Iringa, Mtwara, Songea, pamoja na kule kwa watani zangu Wagogo, napo tutajenga kiwanja kikubwa chenye thamani ya karibu bilioni 500 pale Msalato na maeneo mengine. Lakini pia kiwanja cha hapa Mwanza kama tulivyosema, tumejenga pia rada 4 Dar es Salaam, hapa Mwanza ambayo ilifunguliwa wiki hii, ilifunguliwa nafikiri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kilimanjaro na Mbeya. Hii inaifanya sasa tuwe na uwezo wa kulisimamia anga letu lote pamoja na la nchi jirani ya Rwanda na Burundi ambazo tumekasimiwa kuzisimamia. Zaidi ya hapo, tunaendelea na jitihada za kuimarisha karakana yetu ya matengenezo pale KIA pamoja na chuo chetu cha usafirishaji ambacho kinatoa mafunzo wahandisi wa ndege, marubani na kadhalika. Hii bila shaka inadhihirisha kuwa CCM ikiahidi jambo linatekelezwa. Ndugu zangu, mumesikia maelezo yaliyotolewa hapa. Tuna marubani 90 na kitu, tuna wahandisi 120, tuna wahudumu wa ndege nao wa kutosha. Tumeanza vizuri. Ameeleza hapa mtendaji mkuu kwamba ndege yetu Ya leo ambayo itafika hapa. Siku zote mmekuwa mkiona ndege zikija hapa lazima zisindikizwe na marubani kutoka Canada. Leo hii imeendeshwa na vijana. Tena kwa jina la Komba, maana yake ni Mngoni. Nafuu hata angekuwa Msukuma. Wangoni oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.